Ukocha ni taaluma za watu, hatukatai, lakini kiukweli mimi huyu kocha, huyu mwalimu toka amekuja nilikuwa sina imani naye, na hili linajidhihirisha wazi. Mechi kubwa kama ya Mtibwa Sugar unaacha kikosi cha waandamizi wote nje, unakuwa kama unajaribu jaribu. Hata hivyo baada ya kugundua kafanya kosa, tushafungwa, ndio unaanza kuja kufanya sabu. Napo tushukuru Mapinduzi Cup, sabu ziko zaidi ya tano sijui sita, ndio amekumbuka shuka wakati kumekucha.
Tano. Ingekuwa sababu tatu.
Kwa hiyo kiukweli kama tunaenda Mwanza kupambania mechi za ligi kwa staili hii, hatuna chetu, hata ubingwa wenyewe tutaukosa. Mimi nimemaliza.
Kitu kingine, kocha mchezaji akatoka kwenye injury unamchezesha fainali kama hii. Rashid Juma akatoka kwenye injury unakuja kumchezesha fainali.
Miraji Asmani.
Miraji Asumani katoka kwenye injury unamchezesha fainali. Wakati wachezaji wazuri wapo. Kwa nini usiwapange wachezaji wazuri ukapata matokeo? Enzi ya Patrick Aussems tunaongoza goli mbili. Kweli goli mbili tunaongoza, mtu anasawazisha kama Yanga kuja kusawazisha goli mbili, tunaongoza goli mbili.
Azam tunatafuta
Azam tulimkula, tulimpiga goli nne.
taifa.
Taifa kashindwa kuchomoa. Sasa hivi mnafunga goli mbili zinarudishwa, goli moja inarudishwa. Kocha jiangalia, jitathmini, angalia wachezaji wa kuwachezesha. Namna hii tutafeli, ligi kuu tutapoteza.
Zanzibar mbali, ujue gharama. Zanzibar mbali, tunavuka maji, tunatumia gharama, tunakuja kwa ajili ya timu yetu tunayoipenda, kwa sababu ukiangalia sisi ndio starehe yetu na tunazunguka Tanzania nzima kwa ajili ya Simba.
Zanzibar mbali, tunavuka maji, gharama kubwa sana. Ndio starehe yetu.
Yote ni furaha tu, hakuna tunacholipwa, hakuna mtu anayetulipa. Lakini kiukweli hatujaridhika na hii hali, ila tunawapa tu hongera mabingwa Mtibwa, ila tu timu yetu wabadilike viongozi.
Na matokeo ya leo tujaridhika nayo kabisa. Kiukweli kocha anazingua, anafeli.
Sio nafasi yangu, na wenye nafasi yao wanaweza kutamka wakati wote. Mimi cha msingi Mtibwa wametuzidi kimchezo.
Kama ataendelea hivi hivi,
Asante, asante, asante.
kama kocha ataendelea hivi hivi lazima atang'oka tu. Wewe Azam ameweka kikosi cha maangamizi. Leo hii hapa nakuja kutoka digidigi ndugu wangu hapa.
Tunamng'oa Uchebe, uongozi umeshindwa kumng'oa mtu mmoja tu.
Mfumo Uchebe ndio peke yake kwa ufupi.
Watu wameng'oka, kina Uchebe
Hapa sasa hivi bado hatujaona.
Huyu kocha kaja kujaribu kikosi,
kaondoka, viongozi wetu wanajua, lakini kikubwa tumwacheni Mungu.
hakuwa serious, kocha hakuwa serious, alikuja kujaribu.
Ukisema hivi kesho unaenda kutukanwa, sitaki.
Shindwa kimpira, tumefungwa ndio mpira, lakini mimi namlaumu sana kocha. Kocha kama atakuwa na jaribu wachezaji katika mashindano kama haya, kwa kweli hatutakwenda mbali. Kama bwana
Ulisema kwamba kipindi cha pili mnapindua matokeo, mnashinda 2-1, imekuwaje?
ndio mpira. Kajaribu kuingiza wachezaji wote, wachezaji wote wameingizwa, na kwa kweli mwaba tumezidiwa kimpira, tumezidiwa.
Unasema kocha, unamlaumu kocha na baadaye unasema kocha amechezesha wachezaji wote na bado mmepigwa. Sasa kwa nini unamlaumu kocha?
Kocha lazima nitamlaumu kwa sababu ilitakiwa kutoka mwanzo apange wachezaji. Hii fainali, hii ni fainali, panga wachezaji sawa sawa, baadaye mambo maji yashamwagika, unabadilisha wachezaji too late.
Kwa hiyo lakini Mtibwa amewashinda kimpira.
Wametushinda kimpira, nimekubali.
Ni sawa sasa kwamba kumekuwa na mvutano wa hapa na pale kama ambavyo umewasikia mashabiki kadhaa wa kadha ambao wamesikika hapo, kilio chao kikubwa kikiwa ni kocha Sven Vandenbroeck ambaye ametua nchini akiwa bado hana hata miezi mitatu tangu pia kuondoka kwa Patrick Aussems Uchebe ambaye alijichukulia umaarufu hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwa ni pamoja na namna yake, lakini pia namna ambavyo aliaminika na klabu ya Simba Sports Club na mashabiki, lakini baadaye pia ikafikia wakati ambao akashindwa kuelewana na waajiri wake ambao ndio mabosi wake. Baada hapo akaamua kwamba maamuzi yao ya kumuondoa yakawa ndio yaliyoshinda nguvu. Lakini baada hapo ni kwamba kocha Sven Vandenbroeck amepata nafasi ya kuikiongoza kikosi cha Simba kwenye michezo takribani mitatu ya ligi kuu Tanzania bara ambayo yote amepata ushindi, lakini pia mchezo mmoja ikiwa ni kombe la FA Azam Football Federation Cup. Baada hapo ukiwa ni mchezo dhidi ya AFC ambako alicheza pale Dar es Salaam, na baada hapo mchezo ulimalizika kwa ushindi wa upande wa Simba na kuweza kuwaondoa katika mashindano haya ambao wamepangiwa pia kucheza na Mwadui katika hatua inayofuata na ndio mchezo utakaofuata. Licha hivyo ni kwamba walishiriki michezo pia ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar ambao ilimalizika siku chache, na baada hapo ni walicheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Zimamoto ambako pia walipata ushindi na kuweza kusonga katika hatua iliyofuata ambako walicheza na Azam katika hatua ya nusu finali na kuweza kuwashinda kwa penati na wakatinga hatua ya finali. Sasa hapo mashabiki naamini walikuwa na safari nzuri sana ya matumaini kwamba wangeweza kupata ushindi katika mchezo huu ambao wangeweza kuibuka mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi na kombe lao la nne tangu kuanzishwa kwa kombe hilo, ambako wanaongoza ni Azam mwenye makombe matano mpaka sasa akifuatiwa na Simba wenye makombe matatu, huku kwa sasa akifuatiwa Na Mtibwa Sugar wenye makombe mawili. Kinyume cha hivyo ni kwamba Mtibwa alifanikiwa kushinda baada ya kupokea kipigo cha bao 1-0 kwa Mtibwa Sugar. Kikosi cha Simba kilitua Dar es Salaam na kuzomewa na mashabiki wake wakati wakiwasili katika bandari ya Dar es Salaam wakitokea Zanzibar. Baada ya kuwasili bandarini hapo, mashabiki wa Simba na watu wengine waliokuwepo eneo hilo walianza kuwazomea wachezaji hao wakati wanatoka, lakini wachezaji na benchi la ufundi walikuwa na nyuso za hasira kwa kitendo cha kuzomewa na mashabiki hao, lakini hawakuweza kujibu lolote zaidi ya kunyamaza na kuondoka haraka katika eneo hilo. Wachezaji hao pamoja na benchi la ufundi hawakuwa tayari kuzungumza, badala yake kila mmoja alipanda usafiri wake na kwenda kwao. Wengine waliondoka na magari yao kwenda kujiandaa na ambako sasa wako Mwanza, ambako wametoa usiku wa kuamkia hii leo, ambako Simba imeondoka usiku wa kuamkia hii leo na ndege kuelekea mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa Alhamisi, yani kesho, dhidi ambao utakaopigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na baada ya hapo watakuwa na mchezo dhidi ya Alliance ambako utapigwa pia mkoani Mwanza, ambako ni miongoni mwa michezo inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki, lakini wengi wanaosubiri wakitamani kuona mabadiliko makubwa ambayo Simba watayafanya katika mchezo huo, ikiwa ni pamoja na matokeo ambayo mashabiki wanayastahili ama wanayatamani kuweza kuyapata kutokana na maumivu ambayo wameyapata kuanzia kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans ambako walitoka 2-2, lakini ikiwa ni matokeo ambayo hayakuwafurahisha zaidi upande wa Simba. Young Africans wenyewe walikuwa na furaha sana tu, na ndio maana ukiangalia matokeo waliyashangilia na kuweza kuyafurahia, lakini upande wa Simba wakatamani kwenda kuyamaliza maumivu yao kwenye michezo ama kombe la Mapinduzi, lakini Zanzibar, jiji la raha, maeneo ya raha yakashindwa kuwapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club ambao baada ya mchezo alikuwa ni malalamiko na vilio ndiyo yaliyosikika, wengi wakiimba Uchebe Uchebe Uchebe, ndiyo ambayo ilikuwa salamu na kauli yao kubwa kuweza kusikia na kuweza kuipata kutoka kwa mashabiki hao ambao waliipaza wakitaka kurejeshwa kwa Patrick Aussems Uchebe, ikiwa ni kilio chao kwa kocha Sven Vandenbroeck wanadai kwamba amekuwa na mabadiliko ya kikosi ya muda ambayo hayawafurahishi sana mashabiki, kitu ambacho pia kimewafikisha hadi kuona ni mara mia angekuwepo Patrick Aussems Uchebe, sio kocha huyu. Sasa nadhani na inawezekana ni haraka sana kwao kuweza kulijadili hili, lakini yote kwa yote ni hayo ambayo yameweza kujiri na yameweza kuchukua nafasi. Lakini kubwa zaidi jingine ni tuangazie sasa kwenye mchezo huu ambao unawakabili Simba Sports Club, mchezo wa ligi kuu ambako mpaka sasa ndo vinara wakiwa wamecheza michezo yao takriban 14. Baada hapo wana pointi 35 baada ya kuweza michezo 16 na wana pointi 35, ambako kwenye mfululizo wa mechi hiyo ni kwamba wamepoteza mchezo mmoja akifungwa dhidi ya Mwadui, lakini pia akitoa suluhu dhidi ya Tanzania Prison, na baada ya hapo michezo mingine yote wamefanikiwa kushinda. Michezo miwili ya Mwanza itawaacha salama kanda ya Ziwa ambako wanakutana na Mbao, wanakutana pia na Alliance, ambako mchezo wa Alhamisi yani kesho ni dhidi yao na Alliance CCM Kirumba. Kwa hiyo wana nafasi ya leo kuweza kufanya maandalizi yote ili kuhakikisha kwamba kesho wanaingia vizuri katika mchezo huo, ambako mwalimu ana kazi ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba anarejesha furaha iliyopotea ya mashabiki wa klabu hiyo ya Simba ambao wameanza kupoteza imani na kocha huyo mpaka kufikia kuamua kuyakiniza na kuweza kuonesha zile sifa zao, kwa maana kwamba sauti zao wamezipaza zaidi kwenye kuonyesha kwamba hawana tena imani na Sven Vandenbroeck ambaye anatokea nchini Ubelgiji, akiwa ni miongoni mwa makocha ambaye alitua nchini hapa akiwa na gumzo kubwa, mara yake akipokelewa vizuri, lakini kukiwa na maneno maneno yale ambayo yanakiniza kuonyesha kwamba Patrick Aussems alikuwa ni bora kwao mashabiki, lakini akawa sio bora kwa upande wa uongozi kwa sababu ambazo zilitolewa, ikiwa ni pamoja na kushindwa kukiongoza kikosi vyema, lakini pia kushindwa kusimamia nidhamu ya kikosi hicho, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wachezaji kuonekana watovu wa nidhamu kwa siku za hapo karibuni. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba alifanikiwa kuweza kumuondoa na mengine mbalimbali ambayo yaliweza kujiri, ikiwa ni pamoja na kibarua chake kuota nyasi na kuweza kumleta Mbelgiji mwingine mwenye miaka 40 Sven Vandenbroeck ambaye anaanza kuingia kwenye lawama mapema kabisa kabla hata ya michezo 15 ambayo wameweza kushiriki, kwa maana kwamba kama ligi kuu amepata kushiriki michezo mitatu, lakini pia kombe la FA akishiriki moja inatimia minne, lakini pia kombe la Mapinduzi akishiriki michezo mitatu, manake ule miwili Zimamoto, Azam pamoja na wa fainali, manake na michezo takriban 7 hata 10 haijatimia bado. Kwa hiyo nadhani bado ni mapema, anahitaji nafasi, lakini pia mashabiki najua kiu yao kubwa ni kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini wakimpa muda, naamini anaweza kaonesha kiwango cha tofauti, namna ya kukipanga kikosi, kukiunda, na ndio kwanza anaanza kukitengeneza kikosi akishirikiana vyema na Selemani Matola ambaye ni mzawa, chezea Simba, lakini pia kuiongoza kama kocha msaidizi, na sasa ni kocha msaidizi akiwa chini ya Sven Vandenbroeck, ambako alionekana kutota na hali yao ikiwa tete kweli kweli baada ya mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, ambako baada ya hapo pia hawakutamani hata kuzungumzia kuhusiana na hicho ambacho kimewatokea. Na baada ya pia kutua Dar es Salaam, tulitamani kupata mawasiliano nao, lakini pia kupata mahojiano, lakini walikataa. Wanaonekana nafasi wanayoipa sasa ni kuelekea kunako mchezo dhidi ya Mbao, na baada ya hapo mchezo dhidi ya Alliance ambao utapigwa Jumapili. Mchezo huu dhidi ya Mbao unapigwa kesho Alhamis tarehe 16, na baada ya hapo tutashuhudia hali ya tofauti ni ipi. Bado ni mapema kuweza kumlaumu kocha, lakini ana nafasi pia kuweza kuhakikisha anawapa furaha mashabiki, hakikisha anapanga kikosi ambacho kinaeleweka. Lakini pia kumekuwa na vuguvugu la baadhi ya wachezaji ambao huenda wakaondoka kutokana na umri wao mkubwa, wakatolewa kwa mkopo kwenye klabu za nje ya Tanzania ambazo zinahitaji msaada wao, kwa maana kwamba wengi wao akiwemo Pascal Sergio wamekuwa wakilaumiwa kwa kigezo cha umri. Lakini ukitazama Brazil ambaye alipata nafasi pia kuweza kushiriki kunako mchezo huo, ndiye ambaye alitajwa kuwa aliyefanya makosa katika bao lilofungwa na Awadhi Juma katika ambaye anatokea katika timu ya Mtibwa Sugar dakika 39 akiwaangamiza wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa na imani kubwa kwamba kombe hili tayari ni la kwao. Na awali kabla ya mchezo waliojiwa baadhi ya mashabiki, imani yao kubwa sana walielekeza kunako mchezo huo, wakiamini kwamba wangeibuka kuwa mabingwa wapya baada ya kuwaondoa Azam ambao ndio walikuwa mabingwa watetezi wa kombe hili la Mapinduzi ambao lilichukua kunako mwaka 2019, lakini hilo limeshindikana. Naamini yote kwa yote ndo mchezo ama ndo mpira wa miguu na matokeo matatu, lakini tokeo moja huwa ni bovu sana kwa mashabiki. Lakini kwenye fainali kuna matokeo mawili peke yake, yani ni kushinda ama kushindwa. Yani ukifungwa mwenzako amechukua kombe, kama alivyofungwa Simba kombe amechukua Mtibwa, manake alivyoshinda Mtibwa, Mtibwa akalichukua kombe, Simba kafungwa kakosa ubingwa. Ndivyo matokeo kwenye fainali yanapokuwa. Yani fainali haina matokeo matatu kama ambavyo michezo mingine imekuwa na matokeo matatu, yani sare, kufungwa na kushinda. Fainali ina matokeo mawili peke yake, ambayo hayo hata ingetokea kukawa na sare lazima tungelazimisha kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kumpata bingwa halali kama alivyopatikana kwa Mtibwa Sugar. Yani hakuna longolongo hapa katikati. Mtibwa Sugar ametibua na ameweza kubadilisha hadi hali ya hewa ya Simba, kwa maana kwamba mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa muda mchache, masaa kadhaa, aliweza kuandika masuala kadhaa kwenye mtandao wake wa kijamii, ambaye baadaye pia amekuja kukanusha na kuandika kwamba ilikuwa ni bahati mbaya na ndivyo ambavyo imewezekana. Kwa hiyo tusubiri pia kuona katika mwendelezo yajayo yanafurahisha zaidi. Mimi naitwa Kevin Novati, endelea kuungana nasi kupitia hapa Dream Online TV kila wakati. Tutaendelea kufahamisha taarifa zingine ambazo zinaendelea kujiri kimichezo, na tutakuletea pia mchezo wa Mbao pamoja na Simba, tathmini ya mchezo kabla ya mchezo, lakini pia vikosi na mengine mbalimbali. Tutakuwa nakuletea moja kwa moja maandalizi ya timu, na baadaye pia nitakuwa na mahojiano dhidi ya mwalimu ama meneja pia kuweza kufahamu wamejiandaje kuelekea katika mchezo huo na kufahamu wapi walipofikia Simba kuelekea kuna mchezo ambao umejipangaje, wakiwa ndio vinara na pointi zao 35 wakifuatiwa na Coastal Union wanawapumulia kwa karibu sana wakiwa na pointi 30, kitu ambacho pia kinawapa wakati mgumu endapo akiteleza, manake nafasi ya kutoka pale kileleni inakuwa ni rahisi zaidi. Baadaye tena acha maoni yako, hakikisha una subscribe.